Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mzuri wa Mungu, mzazi, mlezi, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe kupitia jina takatifu la Yesu Kristo kwenye kipindi cha siku hii ya leo. Mungu aendelee kuwatunza na kuwabariki kwa mnavyoendelea kutuombea, lakini pia kwa namna ambavyo mnaendelea kutoa sadaka zenu, kuendelea kutusapoti kwa ajili ya kazi hii nzuri ya Mungu. Mungu awabariki sana. Basi nitakwenda kumwomba Mungu tuweze kuendelea na kipindi chetu hiki cha siku hii ya leo. Mungu mwenye enzi yote, tunakushukuru sana. Mungu unayetawala na kumiliki, Mungu ambaye uwezo wako ni wa ajabu sana. Mungu, naomba kwa ajili ya watoto wanaonisikiliza, naomba kwa ajili ya wazazi wanaonifuatilia. Mungu, naomba sote kwa pamoja utubariki uelewa wa kujifunza na kulipokea neno lako katika jina takatifu la Yesu Kristo na kulifanyia kazi. Amen. Mtoto mzuri wa Mungu, tunaendelea na somo letu la amri kumi za Mungu, leo ikiwa ni sehemu yetu ya 4. Mtusamee kwa namna moja ama nyingine hatukuweza kuwa hewani kwa kipindi Jumamosi iliyopita, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo leo tunaendelea na sehemu yetu ya 4. Ikiwa na wewe ni mtazamaji mpya au ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, naitwa mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwalimu Daudi Kishimbo kutokea Dodoma hapa Tanzania. Nikukaribishe sana kwenye YouTube channel yetu na akaunti zetu za Instagram pamoja na Facebook kufuatilia mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Yako mafundisho mazuri yatakayoweza kumjenga mtoto, lakini pia anaweza kukujenga na wewe mtoto ambaye unanifuatilia. Karibu sana. Kuna mafundisho mengi tulianza kujifunza, somo la Biblia ni nini, historia ya Biblia. Somo hilo bado tunaendelea nalo. Kwa hiyo karibu sana kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kila siku Jumapili tunakuwa tuna vipindi vya watu wazima. Kila siku Jumapili tunakuwa na vipindi vya leo katika madhabahu. Kwa hiyo nikukaribishe sana wewe mtazamaji mpya kufuatilia, lakini pia kusubscribe, lakini pia kualika na wengine. Ukibarikiwa na madhabahu hii, basi na wewe ibariki kwa kushiriki pamoja na sisi kwa kutuma sadaka yako, lakini pia kwa kuwashirikisha na wengine, kuwakaribisha na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaendelea na somo letu la amri kumi za Mungu. Leo tutakwenda kuiangalia amri ile ya 4. Mungu anasema nini kwenye amri ile ya 4? Ukisoma, tunaendelea kusoma kitabu kile kile cha Kutoka, ni sura ni ile ya 20, na tutasoma ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amri ya 4, amri ni kitu ambacho unatakiwa kukifanya, yani ni lazima ufanye. Kuna baadhi ya mafundisho mengine nilishawahi kusema hapa kwamba wanasema tu kwenye kipindi cha neema, unajua Yesu ameshakuja, hatuishi tena chini ya sheria. Lakini Yesu alishawahi kuulizwa swali.
Tufanye nini basi? Akawauliza watu, mnazijua amri? Hata wewe msafiri mwenzangu wa kwenda mbinguni unayenifuatilia kupitia vipindi hivi vya watoto, je, unazijua amri? Yesu alimuuliza, unazijua amri? Akasema, usizini, usiibe. Akasema, hizo nimezishika tangu utoto. Yesu akamwambia, una neno moja umebakiza, kauze vyote ulivyo navyo unifuate. Ndipo yule bwana akaumia kwa sababu alikuwa ni tajiri, ana vitu vingi. Kwa hiyo unazijua amri? Yaani muhimu sana. We ni Mkristo, kama uzijui amri 10 za Mungu, uwe na uhakika pia hauzishiki. Kama yani hauwezi ukaishi kitu ambacho hauna ndani, ni lazima uzijue amri. Na ndio maana tunawafundisha watoto wetu, kama vile ambavyo ukisoma kwenye kitabu ni cha Nabii Yoeli anasema watoto wafundishe watoto wao na watoto wao wafundishe watoto wao, kizazi kwa kizazi. Kwa hiyo tunahitaji kuwafundisha watoto wetu amri. Wanazijua amri? Mzazi unazijua amri? Sasa amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Hiyo ni amri ya 4, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Mungu alifanya kazi muda wa siku 6, mtoto wa Mungu. Siku 6 alifanya kazi. Ile siku ya 7 Biblia inasema akapumzika, hakufanya kazi. Na sisi Mungu anatuambia, anatuamrisha. Hata mwingine nisitumie neno kukuambia, anatuamrisha ya kwamba siku 6 tufanye kazi, lakini siku ya 7 ni Sabato kwa Bwana. Hatutaki kufanya kazi. Mungu anasema hata mfanyakazi aliyekuwa kwenye nyumba yako asifanye kazi, mgeni asifanye kazi, yeyote usifanye kazi yoyote. Kwa hiyo kama wewe unaenda kusali Jumamosi, hakikisha unaenda kusali Jumamosi. Kama unasali Jumapili, hakikisha kwamba unaenda kusali Jumapili. Kwa hiyo siku ya 7 Mungu anatuambia tusifanye kazi, tusifanye kazi. Siku 6 tufanye kazi. Kwa hiyo kama unaenda kusali siku ya Jumamosi, hakikisha kweli siku hiyo ufanye kazi, wala nyumbani kwenu pale hakuna mtumwa anafanya kazi, wote mnaenda kumfanyia Mungu ibada. Unajua mtoto mzuri wa Mungu, kitendo tu cha wewe kuwaza na kuweka moyoni kwamba leo ni siku yangu ya kusali, ya kwenda kanisani, yani unaanza kujiandaa, jamani, kesho ni Jumapili, kesho ni Jumamosi, naenda kanisani. Ukishaanza yale maandalizi, yani kwa imani, utakaso unaendelea kufanya, unaanza kufanyika ndani yako. Unaikumbuka siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni siku ambayo unatakiwa ushinde ukiwa unamwabudu Mungu. Na Mungu anasema siku hiyo akapumzika, lakini pia siku hiyo ni ya kuabudu, lakini ni siku pia ya kupumzika. Mungu mwenyewe alipumzika. Lakini Biblia inasema Mungu naye akastarehe ile siku ya 7. Kwa hiyo kustarehe sio dhambi. Mungu mwenyewe alistarehe. Yaani siku ya 7 pumzika, kupumzika, akastarehe. Kustarehe sio dhambi, kupumzika sio dhambi. Ila tu starehe gani unayoifanya. Ziko starehe nyingi nzuri tu ambazo zinampa Mungu utukufu, lakini ziko nyingine ambazo sio sahihi kuzifanya. Kwa hiyo Mungu anatuamrisha, yani ni lazima, kama kuna sababu ambayo inakufanya ufanye kazi Jumapili au siku yako ya kusali, basi hiyo sababu iwe ni sababu inayokulazimisha kwa kiwango ambacho usipofanya ni kama ule mfano Yesu alisema, aliwaambia, je, kondoo akitumbukia kwenye shimo hamwezi kumtoa siku ya Sabato? Je, ni vipi ilivyo halali kuiacha roho ya mtu ipotee, kuiacha nafsi ya mtu ipotee au kuiokoa? Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yanakulazimisha kuweko kazini, kufanya kazi siku ya Bwana. Lakini Mungu anatuamrisha ya kwamba siku hii tunatakiwa tukae tuitakase. Sasa kuitakasa hii siku maana yake ni nini? Unajua kutakasa, ukisoma kamusi ya Kiswahili ya KK toleo jipya inasema kwamba kutakasa ni kitendo cha kusafisha kitu kiwe safi. Maana nyingine inasema, ya pili inasema kutakasa ni kupokea baraka ya kusamehewa dhambi. Kwa hiyo siku ya Sabato tunaenda kanisani kwa ajili ya kupokea baraka kutoka kwa Mungu ya ondoleo la dhambi zetu. Tusijihesabie haki. Wakati mwingine sisi watoto, kuna watu wametukasirisha wiki hii nzima. Kuna watu ambao of course kutubu, unaweza kutubu wakati wowote, na unatakiwa ukikosea unamwomba Mungu toba pale pale na Mungu anakusamehe. Lakini tunapokwenda Jumapili kanisani, tunakwenda kuungana na watakatifu, tunaenda kuungana na Wakristo wote, tunamuelekea Mungu. Kuna ahadi ya Mungu kwamba tusiache kukutana kama ilivyo desturi ya watakatifu. Usiseme mimi nasali tu nyumbani, mimi nasali tu nyumbani, mimi nasali tu nyumbani. Hapana, tutakiwa tukutane na Wakristo wenzako, na ni ahadi ya Mungu kwamba wanapokutana wawili au watatu kwa ajili ya jina lake, Mungu anakuwa katikati yao. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu, ni vizuri sana kwenda kanisani. Usipoenda kanisani unakuwa umefanya dhambi. Yaani tunakuwa ni sawa na mtu ambaye ameua, unakuwa tu ni sawa na mtu aliyezini, unakuwa ni sawa tu na mtu ambaye anatamani vitu vya watu wengine, unakuwa ni sawa na mtu ambaye anaabudu miungu mingine, kwa sababu dhambi ni dhambi, dhambi ni uasi. Kwa hiyo kutokwenda kanisani ni kosa. Yaani hata ukifa na ulikuwa uendi kanisani, Mungu unahukumiwa kabisa kwenda kwenye ile jehanamu ya moto, kwa sababu ulikuwa uzishike amri za Mungu. Kwa nini uendi kanisani? Kuna watoto wamevamiwa na roho mbaya za adui, hataki tu kwenda kanisani. Unamuuliza, lakini kucheza anataka kucheza, kufanya hivi anataka, shuleni ndio anaenda, lakini kanisani hataki kwenda. Hiyo sio nzuri, ni tabia mbaya, ni tabia mbaya ya shetani, ni roho mbaya ya shetani. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza, hakikisha humkosei Mungu kwa kuacha kwenda kanisani. Ukienda kanisani Mungu anafurahia. Tukiwa tunaitii kweli. Kwa mfano kama unavyosema Jumapili, Mungu anasema ikumbuke siku ya Bwana na uitakase. Jumapili ni siku ya kwenda kanisani. Unajiandaa, unaanza kwenda kanisani. Kwa hiyo ule mchakato wa wewe kwenda kanisani unapokea kutakasika. Ndio ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza, usiache kwenda kanisani. Mwambie baba, mwambie mama, kama wewe huendi kanisani, kama wewe una sababu ya kutokwenda kanisani, mimi nataka niende kanisani, nisimkosee Mungu wangu. Mungu ndo amebeba uhai wetu, Mungu ndo ameshikilia kila kitu kwenye maisha yetu. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kumheshimu na kumtii Mungu sana, mtoto wazuri wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akutunze sana mtoto wa mzuri wa Mungu, na nitakuombea. Hakikisha kila Jumapili unaenda kanisani. Hakikisha kwamba kila Jumamosi, kama unaenda kusali Jumamosi, na kuna hii kwamba watu wanaweza kuuliza mbona kuna wengine wanasali Jumamosi, wengine wanasali Jumapili, wengine wanasali Ijumaa. Hizi taratibu ni sisi binadamu tumejiwekea. Mungu hajasema Jumatatu mpaka Ijumaa ndio siku za kufanya kazi, au Jumatatu mpaka Jumamosi ndio siku za kufanya kazi, au Jumatatu mpaka Jumanne. Mungu amesema hivi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa hiyo inawezekana kabisa watu wameweka, ni kanisa lako limeweka utaratibu, bana, sisi siku hizi sita kuanzia labda Jumanne mpaka Alhamisi zitakuwa ni siku zetu za kufanya kazi. Siku hii ya Ijumaa ndio ya kwetu kusali. Siku hii ya Jumamosi ndio ya kwetu kusali. Mungu anasema siku sita fanya kazi. Hajasema Jumatatu mpaka Jumamosi. Hajasema Jumatatu mpaka Jumapili. Amesema siku sita. Hii Monday, Tuesday, Wednesday tumeweka sisi binadamu. Lakini Mungu yeye amesema siku sita fanya kazi. Na siku ya kwanza aliumba, alisema, hakusema siku ya kwanza Jumatatu.
Siku ya pili akaiumba, akasema siku ya pili, kusema hii ndio Jumanne. Kwa hiyo usijaribiwe. Ndio maana kuna sehemu nyingine Yesu anasema msihukumiwe. Paulo anawaandikia Wakolosai pale, ukisoma Kolosai ni 2, anasema msihukumiwe na miandamo ya mwezi na Sabato, msihukumiane kwa ajili ya hizo. Lishikeni lililo jema. Kama siku sita za kwenu ni hizi, kwamba Jumatano ndo siku yenu ya saba, ndo sabato yenu, fanyeni ibada kweli siku hiyo. Kwa hiyo Mungu akubariki. Nitakuombea mtoto wa mzuri wa Mungu pale ulipo, jitahidi sana kwenda kanisani. Na wewe mzazi, jitahidi kwenda kanisani. Unanisikiliza, jitahidi kwenda kanisani. Mtoto wako atajifunza kutokea kwako. Yaani roho njema iliyo kwako mzazi ya kushiriki ibada, ya kwenda kanisani na kuwahi. Kanisani tunatakiwa tuende kwa kuwahi. Ni saa 2 ni saa 2, ni saa 3 ni saa 3. Kama wewe unatengeneza hiyo tabia ya kuwahi na kushiriki ibada, mwanao pia inahama, yani roho inahama. Kama vile vile ambavyo roho mbaya inahama. Mzazi ukiwa una tabia za ajabu, zile roho zinahama, zinafika na kwa mtoto wako. Kwa hiyo nikuombee wewe mzazi mlezi, lakini pia na wewe mtoto, Jumapili hakikisha kwamba unaenda kanisani bila kukosa kanisani, na unashiriki vizuri vipindi vya kanisani. Sio tu kwenda kanisani kama vile unavyoenda kuangalia mpira sijui wapi huko, au kuangalia video movie wapi wapi, unaangalia afu unaacha hapa. Unaenda kanisani na unashiriki ibada kikamilifu, unamfanyia Mungu ibada. Hakikisha unaenda kanisani. Ni muda wa kusifu unasifu, ni muda wa kuomba unaomba, ni muda wa kutoa sadaka unatoa sadaka, ni muda wa kuabudu unaabudu. Hakikisha kwamba unakuwa sehemu ya ibada unapoenda kanisani, iwe ni Jumatano, kuna ambao wanaenda kusali Jumatano, vipindi vya mafundisho ya neno la Mungu, wengine Ijumaa vipindi vya maombi, wengine Jumapili wanaenda kwenye ibada, wengine Jumamosi wanaenda kwenye vipindi. Hakikisha kwamba ukienda kwenye ibada, be a part of the service, yani kuwa sehemu ya ibada. Sifike pahali pale ukawa ni unatazama tu, unashangaa, unarudi nyumbani, ila kuwa sehemu ya kushiriki ibada, umfanyie Mungu ibada. Mungu anafurahishwa na ibada. Mungu akutunze sana. Bwana Yesu, ninakushukuru sana. Tumejifunza amri yako hii Mungu ya 4. Ninakuomba Mungu kwa ajili ya watoto hawa. Ninakuomba kwa ajili ya wazazi hawa wanaonisikiliza. Bwana Yesu, wasaidie. Tusaidie Jehova kwenye kuziishi hizi amri zako. Mungu, unasema kwenye neno lako ya kwamba tuzishike amri, tuziishi amri. Nami nawaombea watoto wote wanaonisikiliza pamoja na wazazi, wasaidie kuzishika amri, wasaidie kuziishi amri, maana kwa hizo Bwana wataenda kuhesabiwa na matendo yao yatakwenda kupimwa kulingana na matendo yao. Mungu, naomba katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ukawawezeshe wote watoto wote wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutunze sana. Mungu akubariki sana mzazi mlezi. Nikukaribishe pia kusapoti harambee ambayo tunaendelea nayo. Tunataka tununue vyombo kwa ajili ya kuboresha uzalishaji wa vipindi vyetu. Nikuombe kabisa wewe mzazi unayenisikiliza, support. Tumeamini kabisa kwa sadaka yako ya shilingi 10,000 kwa watu 1,800 tutaweza kununua vyombo vyetu wenyewe na tukafanya vipindi vyetu vikawa vingi na vingi zaidi, vikawa bora. Kwa hiyo nikuombe kabisa kuwa sehemu, ombea mchakato huu. Tulifanya harambee mwezi huu uliopita. Ni kuombe kabisa katika jina la Yesu kuwa sehemu kwa kushiriki, na mwisho wa harambee hii ni tarehe 30 ya mwezi Novemba. Kwa hiyo karibu ushiriki, ungana na sisi, toa sadaka yako, usisahau kuitamkia jambo, na Mungu akutunze. Amen.
Akiwa upande